CCM oye! Kabindi oye! Yaani leo nikitaka kusema nimeendelea, lazima nijipime nilikuwa wapi na nimeenda wapi mpaka kujiita kwamba nimeendelea. Kama huna kipimo, akaja mtu akakwambia tu, unaweza usijue, kwa sababu nyie ndio mnakuwa mnajua kwamba tulikuwa hapa, tumefika hapa, tumekwama hapa, ndo tutakwenda hapa. Sasa leo ninapotamka maendeleo, ninaamini waliokuwepo hapa mwaka 2020 mnajua tulipokuwa na mnajua tumeenda wapi na tunaelekea wapi, si ndio hivyo jamani? Ndio. Tuliposema kuhusu maji, wengi walisema haya jamaa wanadanganya. Tena mimi bahati nzuri kipindi kile wakani wanitoa mabegi kwamba nyizire nago naweza kutwara ubunge nyiruke. O ubunge mutwere mbweni nerukire. Tindi aha. Obunge tubulesire maizi. Obunge tubulesezo shule. Alafu mtu anasimama anabeza shule. Mtu wa ajabu kabisa kuwahi kutokea kwenye dunia hii. Unabeza shule? Yeye anayeongea hapa amesoma, lakini anabeza tunapojenga shule, tunajua hawa watoto wapate elimu kesho wakashindana, anawabeza. Lakini nilipopata nafasi nikakumbuka Kinanzaro wakati ule wa kampeni alikuwa na wanafunzi 1200 shule moja hii. Mtu mmoja unasimamiaje wanafunzi 1200 wafundishwe? Nikasema tutaongeza shule ya sekondari hapa. Tumeongeza shule nyingine. Tumejenga shule mpya za msingi mbili. Shule ya mfano kabisa hapa ya milioni 66 tumeleta hapa ya chekechea. Haiko kwingine, iko hapa Kabindi. Sasa vione hivyo bozo, tumekuviona. Mimi hapa sijaja kuomba kura, nimekuja kueleza habari njema ambayo niliwaomba tuifanye na imefanyika na mnaiona. Sasa umeongelea taa. Sehemu kwangu naye Yesumu kama ni sehemu namba 3 kwa wingi wa watu na ukuaji wa maendeleo. Mnafanyaje shughuli zenu za maendeleo kama mnafanyia kwenye giza hapa? Kabindi kuna wafanyabiashara wangapi hapa wakubwa?